Shambulia mpakwa mafuta, mchungaji, kuhani yeyote. Nikasema kabla yeye hajakutamkia neno, ile mamlaka iliyomuita itadili na wewe automatically. Umeelewa mtumishi wa Mungu? Unaelewa anachokwambia? Nikasema hivi, Musa alikuwa hana uwezo wa kushindana na Farao hata chembe, hata chembe. Musa alikuwa hana uwezo wa kumdhibiti Farao, lakini Farao alikalishwa chini kwa sababu Musa tayari agano lake na Mungu. Mungu alimwambia Musa, nitakufanya kuwa Mungu kwa Farao. Bwana Yesu asifiwe. Nikikufanya kuwa Mungu kwa Farao, manake kinywa chako ni mimi Mungu nimenena. Umeelewa mtumishi wa Mungu? Kwa hiyo wengi unaona leo hii hawana kazi, wanaishi maisha ya kukataliwa. Wakipata kazi leo wanafutwa, wakipata kazi leo wanafutwa. Ni nini? Wanashambulia wachungaji, wana magonjwa zao kila siku, fujo, hawaishi kwa amani. Usiwaone tu wanapita na madera yao, wanazunguka kama bendera ya taifa, wana shida kibao. Ni nini? Midomo yao haina breki. Silas, Pastor Silas, Pastor William, Pastor William. Yaani wewe ni kuanza kuchokonoa wachungaji. Ezekiel, Ezekiel, Ezekiel ni mchawi, Ezekiel ni mshirikina, Ezekiel ana majini. Yaani ni hiyo tu. Bwana Yesu asifiwe. Utakuta maisha yake yanazidi kudidimia kwa sababu hujui Mungu aliye naye. Na kipindi Mungu anamuita wewe ukuwepo, stay quiet na uchunge kinywa chako. Utaenda utazunguka uombewe mara kule, mara kule, mara kule, uoni ukipona ni nini? Yaani labda huyo, sikiliza, ngoja nikwambie kitu. Mungu akikuchapa kiboko utaombewa na nani? Kwa jina gani? Mchungaji gani atakuombea na kwa jina gani atakuombea? Ni Mungu mwenyewe, hujalogwa. Ni Mungu mwenyewe amekugonga kiboko. Sasa utaenda kwa mchungaji gani? Huyo mchungaji ataomba kwa jina la nani? Bwana Yesu asifiwe. Shida ni kwamba jifundishe kucontrol kinywa chako juu ya wapakwa mafuta. Wewe kama mchungaji una mashaka naye, mwambie tu Bwana ajua. Mimi nisiongeze nini? Nisiongeze neno. Bwana Yesu asifiwe. Ajua Mungu, kwa sababu nisikilize, Mungu ni Mungu aonaye sirini. Hata kama utamsengenya mchungaji hayupo, Mungu amekusikia na atakutenda sawasawa na ulivyonena. Si nikuoneshe maandiko? Fungua kitabu cha Hesabu. Fungua kitabu cha Hesabu. Naomba nikuoneshe. Mungu anawaambia wakina Miriam, nimewasikia malalamiko yenu juu ya Musa mtumishi wangu. Yaani ni Mungu anasema nimewasikia mnavyomsengenya Musa mtumishi wangu, na mimi nitadili na ninyi, maana mimi ndiye nimemuita Musa. Umeelewa? Umeelewa mtumishi wa Mungu? Bwana Yesu asifiwe. Usiambatane na muasi. Yaani ukisikia tu mtu anaanza kushambulia madhabahu, ujue ni muasi. Ni muasi. Amina. Kitabu cha Hesabu. Tumefika hapo. Hebu angalia hapo mtumishi wa Mungu, Hesabu 12. Hesabu 12. Tuanzie mstari wa kwanza. Umefika? Hebu soma.
Tunasoma Hesabu 12 kuanzia 1.
Amen.
Inasema hivi: Miriam na Haruni walianza kuzungumza dhidi ya Musa kwa sababu ya mke wake Mkushi, kwa kuwa alikuwa ameoa. Waliuliza, je, Bwana amesema kupitia Musa peke yake?
Tuli hapo mtumishi wa Mungu, nikupe na maiki kwanza, usio kakauka sauti. Sikiliza. Hivi wanasema hivi, huyu Mungu yaani anaongeaga tu na Pastor Peter tu, basi sasa na sisi. Kipindi anaitwa ulikuwepo?
Ndio shida ya watu huwa hawajui. Sawa? Mungu anamuita mtu kwa agano. Sawa eh? Agano ambalo Mungu anafanya na yule mtu, wewe ukuwepo. Amen.
Amen.
Kwa hiyo tunasema kwamba hivi huyu Mungu anambona ongei na sisi? Yaani yeye ni Musa tu, ni Musa tu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu haiti watu, ila Mungu anaita mtu. Kupitia mtu Mungu anapata watu. Sijui unaelewa nachokwambia? Mungu haiti watu, Mungu anaita mtu. Kupitia mtu Mungu anapata jeshi kubwa la watu, na anajidhihirisha katika jeshi kubwa la watu ndani ya mtu. Bwana Yesu asifiwe. Kwani nataka niambie, wana wa Israeli wote walikuwa wanagawa bahari ya Shamu? Kiongozi ni Musa. Amen. Kiongozi ni Musa. Sasa wote wangekuwa viongozi, safari ingeenda. Miriam ni kiongozi. Haruni kiongozi. Kora, Dathan wote viongozi kusema. Mungu ni Mungu wa utaratibu. Ndio maana akasema Mungu anakusogeza kwenye mamlaka. Kunyenyekea kwako kwenye ile mamlaka ndiyo kubarikiwa kwako. Usijifanye mjuaji. Kilichowaponza kina Miriam midomo, wajuaji. Huyo Mungu ni Mungu wa ubaguzi. Huyo Mungu yani anaongea na wewe tu, na wewe tu. Yani huyo Mungu ni miujiza, ni wewe tu peke yako na unaofanya mwambo unatapika maji. Mbona sisi wengine hatufanyi? Soma hapo mwana wa Mungu. Endelea.
Mstari wa pili. Waliuliza, Je, Bwana amesema kupitia Musa peke yake?
Ndio.
Je, hajasema kupitia sisi pia?
Hebu fikiria. Fikiria wananzengo. Sikiliza wananzengo. Roho ya uasi imo ndani. Wanataka sasa Musa na yeye akae pembeni. Si ndio shetani alikuwa anataka Mungu na yeye. Mungu na wewe bana kukuabudu abudu hii tumechoka. Na wewe sasa hivi uanze kuniabudu na mimi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Usianze hata kama sikiliza Nancy, hata kama ukijua kuomba kuliko baba yako wa kiroho, nyenyekea, bado ni baba wa kiroho.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Hata kama ukihubiri zaidi ya baba yako wa kiroho, endelea kunyenyekea chini ya mafuta baba yako wa kiroho. Mimi sema hata Ezekiel amekuwa na jina na fedha kuliko hata baba yake wa kiroho, lakini amenunulia hata na gari, bado ananyenyekea, lakini yuko juu kuliko baba yake wa kiroho, lakini bado anashuka. Vile kushuka, ile anointing inazidi kuongezeka ndani yake. Baba amekufundisha kuomba. Usimwone sasa hivi baba anakosea kosea, unaona mpaka anasahau na maandiko, unaanza kumchambua. Hapo ndio umeisha.
Amen.
Hapo ndio umeisha.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Akihubiri, pale amekosea, angefanya hivi, angeweka hivi. Yaani tayari umeshaanza kujiinua mabega. Shetani alitupwa chini baada ya kuanza kujilinganisha kama Mungu.
Amen.
Malizia mpendwa.
Naye Bwana akasikia hili.
Bwana akasikia. Walinena Musa hakuwepo. Sawa eh? Musa hakuwepo, ila Bwana akasikia. Maana yake nini sasa? Unavyonena kinyume na mtumishi wa Mungu, mtumishi wa Mungu hayupo, ila Bwana yupo.
Amen.
Kwa hiyo utakuja saa ingine, jamani, naombeni mniombee, mimi nimelogwa jamani, haya maisha. Hujalogwa. Hujalogwa, ulinena kinyume na mtumishi wa Mungu.
Amen.
Endelea.
Mstari wa 3.
Ndio.
Basi Musa alikuwa mtu mnyenyekevu sana.
Musa alikuwa mnyenyekevu, yani hana maneno kama Pastor Peter hapa tulimeta. Endelea.
Mnyenyekevu kuliko mtu mwingine yeyote katika uso wa dunia.
Yani unaona, yani hatuna maneno. Mimi hata kia moja uchokonoe macho, ndio uchokonoe tu haya hapa. Ndio uchokonoe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Unarusha mawe tu. Si kama sijui, najua tu nakusalimia. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo tunakusalimia. Mwangalia alivyo mwembamba, hata anakula mwili wake hauna shukrani. Anakulaga sana hata anenepi. Sawa tu. Twende kazi. Ukija hapa na nakuombea vizuri unashika na njia.
Amen.
Endelea.
Mstari wa 4. Ghafla Bwana akawaambia Musa Haruni na Miriam, njooni katika hema la kukutania.
Bwana akawaambia, njoeni katika hekalu la maombi.
Ninyi nyote watatu.
Nyinyi wote wambea wote mje hapo. Endelea.
Kwa hiyo wote watatu wakaenda.
Wakaenda wakajua, Bwana sasa anamshusha Musa. Sisi hapa ndio tunakuwa sasa ndio wenyewe tunasema na Bwana. Waliwahi mapema kwa taarifa yako, hata bila kula. Waliwahi mapema, walijua kwamba Musa bye bye. Masala ya kutuambia tufunge siku 40, masala ya kutuzungusha zungusha jangwani, masala ya kwamba Musa atupangia pangia sheria hizo amri 10 si nini zimeisha. Sasa mimi Musa, mimi Haruni, Miriam na kina Kora kina Dathani wako kifua mbele na wai madhabahuni, sehemu ya maombi. Unajua wao sasa watateuliwa.
Amen.
Endelea.
Mstari wa 5. Kisha Bwana akashuka katika nguzo ya wingu.
Bwana akashuka katika nguzo ya wingu.
Akasimama kwenye ingilio la hema.
Ndiyo.
Akawaita Harun na Miriam.
Ndiyo.
Wakati wote wawili waliposogea mbele.
Ndiyo.
Bwana akasema, sikilizeni maneno yangu.
Bwana akawaambia, akawageukia, akawabadilishia kiberiti. Wao walijua sasa tunateuliwa kuwa viongozi wa Israeli. Wametega masikio kama zile lada za wifi. Wako chonjo, najua sema Bwana, achia mafuta yako. Tunakuwa wachungaji leo, tunakuwa manabii leo.
Akiwapo nabii wa Bwana.
Hebu pigia kama Biblia ya kwako, pigilia msumari, pigilia mstari, piga mstari kwenye hilo andiko. Akiwepo nabii wa Bwana.
Akiwapo nabii wa Bwana miongoni mwenu.
Miongoni mwenu, yani miongoni mwenu nabii wa Bwana anainuka, akiwepo nabii mtu mmoja, sio watu.
Nitajifunua kwake kwa maono.
Nitajifunua kwake kwa maono.
Nitanena naye katika ndoto.
Nitanena naye katika ndoto. Kama mtumishi wa Mungu. Sikiliza, nikwambia haya maneno. Kwa nini nakwambia upigie mstari hilo neno? Mungu anasema akiwepo nabii, mtumishi, akiwepo apostol, akiwepo mtume, akiwepo mwinjilisti, akiwepo mwalimu, akiwepo kuhani, baba wa kiroho, mimi nitasema naye. Nikishasema naye, maana yake kwamba yeye sasa atakuja kuambia yale Bwana aliyosema juu ya maisha yako na juu ya kizazi chako na juu ya kanisa lake. Wewe tu tii sheria na sikiliza lile neno linalotoka kwenye kinywa cha Bwana. Nikawaambia siku moja, ukisema mchungaji yeye anasema sema sema sema, kitendo cha kupuuzia lile neno la mtumishi wa Mungu, umempuuzia Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Umempuuzia Mungu. Ukisema nasubiri Mungu mimi aje aseme na mimi, utakaa sana, utasubiri sana. Yaani hiyo sauti utaisubiri mpaka hiyo usikie, mpaka saa nyingine sauti zako zinakuwa zinakuzungumzisha, unajua ni Mungu. Sema baba, kumbe ni akili yako na fikra zako ndio zinakusemesha. Amen. Nikasema Mungu kusema na wewe si kama Mungu hawezi sema na wewe. Sawa eh? Wengine sinaota ndoto napata maono. Mungu ili aseme na wewe, vile unavyokaribia madhabahu ya Bwana na kuyaheshimu yale mafuta ya madhabahu, tayari yale macho yako ya kiroho yanaanza kufunuka, unaanza kuona vitu ambavyo mwanadamu wa kawaida hawezi kuviona. Ni nini? Kunyenyekea chini ya madhabahu. Bwana Yesu, ukimpenda baba yako wa kiroho, mama yako wa kiroho, ile anointing iliyoko ndani ya mtumishi wa Mungu inakuangukia. Hiyo ndo jinsi ilivyo. Bwana Yesu asifiwe. Inakuangukia kuombea watu wakapona. Kwani wakina Petro walikuwa wavuvi, watu wa kawaida, walikuwa watu wa kawaida tu, yani hawana hiyo power, lakini hiyo neema iliwaangukia baada ya wao kuambatana na Yesu kwa gharama zote.
Hawakumshambulia. Na walikuwa tena Petro asikie unamsema Yesu vibaya, alikuwa anapita na sikio lako. Kuna askari mmoja alimshika Yesu, Petro akasema usinitanie. Akavuta, sio alikuwa Masai Petro, kabila lake hata sielewi vizuri. Akashika panga, akakata sikio. Na jamaa alikuwa na shabaha. Yaani alitoka na sikio tu. Shwa! Sikio akukata shavu, sikio peke yake. Bwana Yesu asifiwe. Ni nini? Yuko tayari kwa ajili ya kuumia, kuteseka kwa ajili ya Yesu. Petro. Yaani walipomshika, yaani alikuwa bodyguard wa Yesu. Petro alikuwa ni bodyguard wa Yesu. Yohana alikuwa wa kudeka. Yohana huyo. Tena huyo ndo hata alichelewa kufa kuliko wote. Yohana alikuwa Yesu anahubiri, amelala kwenye kifua cha Yesu. Yohana dume zima lina ndevu, linalala kwenye kifua cha Yesu. Yohana ndiye mwanafunzi ambaye Yesu alimpenda sana kuliko wote. Na huyo Yohana ndiye aliyeandika kitabu cha Ufunuo. Watu wote wamekufa, yeye bado yupo. Jamaa walimchukua wakamloweka kwenye mafuta yaliyochemka. Afi. Yaani mafuta yanakangia samaki yametokota, tena wamepikia kuni. Ile amechemka akamchukua akamtumbukiza. Bwa! Jamaa yuko toreka pasataria kateria barabusha baradi kwenye mafuta. Usema huyu jamaa vipi? Hebu ache alalemo humo. Wakamwacha amelala, bwana ni kuchochea tu. Amelala kwenye kikango cha mafuta. Wanachochea, jamaa bado yuko hai, wakamtoa. Wakakoroga sumu. Haleluya. Wakakoroga sumu tena kali, dakika 2 umekauka. Wakamnywesha. Wanaangalia jamaa tu yuko rata sete periando sharada riata tata kariado satata afi. Wakasema sasa huyu jamaa tufanyeje? Sumu amegoma kufa, tumemkanga kwenye mafuta, haiwezekani. Wakamfungia kwenye tanuru la moto ile kama Shadrach, Meshach na Abednego, wakamweka. Amen. Jamaa wakamkaanga humo kwenye tanuru la moto. Wakati jamaa anatoka hata nguo zenyewe hazijaungua. Sema sasa huyu jamaa huyu asituchoshe. Tumpeleke kwenye kisiwa kinaitwa kisiwa cha Patmo. Kisiwa chenye mbu na wadudu wakali ambao mtu akitupwa kule wiki ya malizi ni mifupa. Haleluya. Wakamtupa kwenye kisiwa. Kumbe walipomtupa kwenye kisiwa, huko huko ndio akapata ufunuo. Kitabu kikaandikwa Ufunuo wa Yohana. Yupo kwenye kisiwa, yupo kwenye tabu, yupo kwenye shida, yupo kwenye dhiki, ndio Mungu anamfunulia mambo yajayo ya ulimwengu wa roho. Ndio ikaandikwa Ufunuo wa Yohana. Kwa nini jamaa ilishindikana kufa? Moyo wake alimpenda Yesu kuliko wote. Ukimpenda baba yako wa kiroho, mama yako wa kiroho, kuna neema ya wokovu inakuwa juu yako. Kumshambulia tu ndo kuanguka kwako, kwa sababu Mungu ndo amekuleta hapo usaidike.